Yapo yale yapo ndani.
Kwa hiyo lazima yapo yako ya ndani na Mola wako.
Mm.
Sasa sio hivyo tu, kuna walotangulia mbele za haki wanahitaji kutolewa sadaka.
Ndio. Mm.
Na mzazi wenu alifariki muda mrefu, chukueni mifuko ya simenti pelekeni katika ujenzi wa msikiti. Mfano tuna ujenzi wa msikiti Masjidi Takwa pale, bado unahitaji simenti, floor chini bado haijapigwa, peleka mifuko kwa ajili ya baba, sema hivyo itamfikia sadaka yake.
Mm.
Lakini pia kuna mayatima tumewasahau, watu wanaenda kwa mayatima lakini tumewaweka pale kama vile tumewasahau.
Ndio.
Na ikitembelewa leo wanakuja kutembelewa baada ya wiki mbili, wamepita watu wanawatembelea wanawaacha hapo hapo. Sasa ni lazima tuwakumbuke. Tuwakumbuke wajane, tuwakumbuke maskini wa kawaida. Unaweza kuwa unapita sehemu kama ulivyotoa hiyo hadithi, mtu alikuwa anaenda kununua maua, kafika sehemu kakuta kuna mtu anaokota jalalani ni kichaa, akamchukua akaenda akamtibia.
Mm.
Fadhila alizopata ni kubwa sana.
Mm.
Lakini mambo yepi ya kutolea sadaka tulizungumza last week, ambapo tukasema la kwanza, wa inkana maridhan, pale utakapokuwa unaumwa.
Mm. Unaumwa.
Sio unaenda tu hospitalini, hapana. Chukua sadaka yako, mwambie Mwenyezi Mungu, mimi naamini maradhi haya yamenifika kwa sababu ya kutokuwa mkamilifu katika maisha yangu.
Mm.
Nina mambo mengi ambayo yanaweza yakawa sababu ya mimi kupata maradhi haya, basi mimi naomba msamaha ya Rabbi, na nina sadaka yangu hii hapa. Basi sadaka itoe, peleka katika makundi hayo ambayo tuliyasema hapo juu. Bado najaribu kublaspheme, yani narudia rudia kile ambacho tulikizungumza wiki iliyopita. Ukiruzukiwa basi unatakiwa utoe sadaka. Ukiona wewe umepata umeruzukiwa papo kwa papo, kuna kitu umepata hukutarajia kabisa,
Mm. Pasipo matarajio. Kamchongo kametiki.
hivi na hivi bwana, unakumbuka bwana hivi na hivi, bwana tumekutumia bwana kiasi cha hela hapa.
Mm.
Basi wewe kimbilia sana kwenda kutoa sadaka.
Mhm.
Ukiwa unaomba toba, umefanya mazonge yako huko unayajua wewe, umekolongonya mambo, basi umemrudia Mola wako, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye anamsamehe mtu yoyote kwa kosa lolote.
Mm. Mm. Hata kama madhambi yanakaribia
Yani yanataka kufika mbinguni kabisa yakaguse samawati.
mbingu. Mhm.
Sasa wewe ukitubia tu, ili hali tu uhai uwe nao, kwa sababu huwezi kutubu baada ya kifo.
Mm.
Baada ya kifo hapo hamna toba yoyote ambayo unaweza ukaifanya wewe kama wewe ukiwa una nguvu alafu hujafanya
Mm. Ukiwa una nguvu. Sio unatubia huko kitandani, sakaratu mauti, Mwenyezi Mungu nisamehe mimi.
kabisa. Sasa cha ajabu tena Madam Zawia, Mwenyezi Mungu ametoa ahadi atamsamehe mtu mpaka pumzi ya mwisho, hata awe sakaratul maut, lakini ahakikisha ile pumzi yake ya mwisho aitumie astaghfirullahi alazim alladhi la ilaha illa huwa alhayyul qayyum wa natubu ilayhi wa ashhadu an la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin.
Mhm. Mm. Mpaka pumzi ya mwisho. Eh. Mm. Mm. Inni kuntu minadh-dhalimin.
Yani akisema subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin, ase hiyo dua ni kubwa sana sana.
Inni kuntu minadh-dhalimin. Mm.
Mwenyezi Mungu anampokea huyo mtu hapo hapo. Tuna
Umenikumbusha kipindi cha Nabii Musa alayhi salam.
naam.
Firaun laanatullah anaambiwa mtaje Mwenyezi Mungu, anasema Mungu wa Musa.
Rabbul Musa, Mungu wa Musa, ulimi mzito.
Ulimi mzito.
Na ule uzito unajua ulitokana na nini?
Mm.
Jibrili alayhi salatu wasalam alimuona yule anataka kutoa shahada, alitaka kusema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Musa nabiyullah.
Mhm. Mm. La ilaha illallah wa anna Mm. Mm.
Sasa alipotaka kutoa, basi Jibrili alimuwai akamshindilia tope mdomoni ili asije akasamehewa huyu.
Mm.
Ngoja kwanza huyu akapate adhabu kwa mambo aliyowafanyia wana wa Israeli.
Mm.
Sasa hilo nalo ni jambo la msingi. Na tunapozungumza katika toba, Madam Zawia, kuna mtu mmoja alimfata shekhe, akamwambia shekhe, mimi nataka nitubie madhambi yangu.
Mhm. Mhm.
Je, Mwenyezi Mungu atanipokea? Akamuuliza umefanya makosa gani?
Mm.
Akasema umefanya 1 2 3 nilichokifanya. Yule shekhe akamwambia, wallahi wewe Mwenyezi Mungu hawezi kukusamehe.
Mm. Mwenyezi Mungu aweze kusamehe. Mm.
Hadithi al-Qudsi.
Ndio.
Basi Mwenyezi Mungu aling'aka, alipiga kelele, nasemekana, yani aliongea kwa nguvu, akasema man dhalladhi yataalla alaiha, hivi ni nani anayeapia tena anaapia kwa jina langu, an la aghfira lil fulani, kwamba mimi siwezi kumsamehe mtu mimi, wa inni kad khafaltu li fulani wa abatitu amalaka, mimi nitamsamehe mtu na wewe uliyesema mimi siwezi kumsamehe, nimefuta amali zako.
Mhm. Mm. Mhm. Mm.
Unasema mimi siwezi kumsamehe mtu, mimi namsamehe mtu awe na madhambi ya aina yoyote. Sasa hilo ni eneo ambalo mtu akiwa amesamehewa basi akumbuke kutoa sadaka. Sasa leo tutazungumzia fadhila za sadaka.
Swadaka. Mm.
Tunaweza tusimalize, lakini tutapitia kwa haraka haraka. Naamini siwezi kuzifafanua sana kwa sababu ni nyingi sana, Madam Zawia.
Ndio. Fadhila ni nyingi mno.
Na hiki kipindi watu wafahamu, leo nipo Sizungumzi na Waislamu tu. Hapa tunazungumza watu wote. Kama vile Mwenyezi Mungu kuna aya katika Qur'ani anawaambia watu wote.
Enyi watu.
Ya ayuhan nasu. Akisema hivyo maanake anawaambia watu wote.
Ndio.
Sasa leo tunazungumzia ya kwanza, humwekea mtu kimvuli siku ya Kiyama. Yaani siku ya Kiyama tutasimamishwa katika jabali. Tutasimamishwa, tutakaa, jua litakuwa linawaka sana.
Jua kali.
Atakayeweza kupata kimvuli Cha Mwenyezi Mungu wako watu saba, tutawazungumza siku nyingine.
cha Mwenyezi Mungu.
Lakini mmoja wapo ni yule aliyekuwa anatoa sadaka. Sasa unapotoa sadaka zaidi ndivyo unavyokifanya kimvuli chako sikio kiwe kizito zaidi, kiweze kuhimili. Sasa kama wewe unakuwa na milioni unaingiza mkono mfukoni, unapekenyua unatafuta 1000 kalikochakaa unatoa, basi hata kimvuli chako kitakuwa very slight, kwa maana hakiwezi kukabiliana na jua la siku hiyo. Yule mwenye kimvuli kizito ni kwa sababu tu duniani alikuwa mtoaji. Huyo wa kwanza. Lakini wa pili, hupoza maradhi ya mja. Kama nilivyosema wakati wa kutoa ni inkana maridhan, pale mtu ambapo amekumbwa na maradhi. Na hii ni hadithi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, amesema watoleeni sadaka wagonjwa wenu. Kwa hiyo kuwatolea sadaka wagonjwa ni jambo aula zaidi. Lazima tuwatolee sadaka ili tuweze kufanikisha. Na wewe mwenyewe kama unaumwa ni sharti utoe sadaka ili uweze kupona maradhi yako kwa ajili ya kumkomvisi Mwenyezi Mungu ili upunguze, kwa sababu tunaamini kuumwa saa nyingine inaweza ikawa ni sababu kuna mambo ambayo uliyapolongonya huko. Kwa hiyo ni sehemu unatumikia adhabu. Lakini huongeza mapenzi baina ya mja na Mola wake. Mtu anayetoa sadaka anapendwa na Mwenyezi Mungu. Yaani wewe kama unataka upendwe na Mwenyezi Mungu basi uwe mtoaji. Yaani ukisikia tu hapa kuna shida umetoa. Mtu akija kikulilia shida umetoa. Si umefanya, na ukitoa sahau. Sio uanze tena Kuikumbuka kwanza kwa hadithi
kuikumbuka. bwana ningekuwa na ile pesa.
Au light ningekuwa sijui kwa nini nimetoa. Hawa jamaa wamenipiga hela nyingi. Wewe toa, furahi katika kutoa. Kwa sababu Madam Zawia, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema itafikia zama ambapo hata huyo wa kumpa sadaka hata kuwepo. Yaani ukishika hela yako unataka kwenda kumpa mtu anakuambia mbona mimi nina hela nyingi tu, inakuwaje huwezi kunipa mimi sadaka. Lakini pia huondoa mabalaa, mfano kupotelewa, kuibiwa, moto. Hapa naomba Waislamu na wasiokuwa Waislamu wanielewe. Ukiona janga limekukuta, maanake kiwango chako cha utoaji wa sadaka kiko chini, Kiko kidogo.
kidogo.
Aidha umeibiwa. Sasa ile ujue unapendwa na Allah, unapendwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inabidi upoteze ile iwe sadaka ya lazima. Huenda kuna janga kubwa zaidi linataka likukute.
Na wengine tukipoteza nasema namwachia Mwenyezi Mungu bwana.
Na useme yale maneno wakati umetoka kupoteza, sio umeitafuta, umetoa maneno makali yote, makashfa na nini, afu baadaye namwachia Mwenyezi Mungu. Hapana, umegundua, umesearch mfukoni mwako iPhone yako 15 Pro Max haipo. Watu Wamesema alhamdulillah.
Sema alhamdulillah.
Kila sifa zote njema anastahili Mwenyezi Mungu. Yeye ndo anayetoa na yeye ndo anayechukua. Kwa hiyo kama kimechukuliwa hiki, Mwenyezi Mungu anajua sababu yake. Lakini muongezea dua, mwambie Mwenyezi Mungu umeninyang'anya hiki, wewe ndo uliyetaka kinipotee, na kuomba unipe kilicho bora zaidi ya hichi. Basi inshallah ulipoteza iPhone 12 utakuja kupata iPhone 15 siku nyingine. Hiyo nayo ni jambo la msingi sana. Lakini pia usipokuwa unatoa una hatari ya kupata majanga, kuuguliwa na vitu vikaungua, kupata ajali. Sasa haimaanishi kwamba tukishatoa sadaka ndo hayatatokea. Hapana, Mwenyezi Mungu anajua yeye anavyoongoza mambo yake. Ila wewe amini juu ya hilo. Lakini pia sadaka huleta mapenzi kwa anayetoa na anayepokea. Hivi leo hii mimi nikamtafuta maskini, nikakutana naye, nikampa mchele, nikampa sukari. Bwana mimi naitwa fulani bin fulani, naitwa Ustaz Rashid. Nimekuletea sadaka hii. Yule anaweza kusema naomba na namba yako ili siku niwe nakupigia hata nakusalimia. Kweli siku atakaa tu atapiga simu. Ustaz Rashid, nilikuwa nakusalimia, unaendeleaje? Sijakusikia siku nyingi. Kwa sababu tu nilimpa sadaka. Hata chuki baina ya matajiri na maskini inatakiwa ivunjwe kupitia sadaka. Kwa sababu kuna watu wanakasumba wakiona matajiri wanawachukia tu. Yaani wanawachukia. Sasa wale matajiri ili kuvunja hiyo chuki wanatakiwa wawe wepesi kuwapa sadaka maskini. Lakini pia mtoa sadaka ni mbora katika watu. Ukitaka utoe na uwe bora, acha ubora umaarufu huu mwingine ambao unaweza ukapotea kwa namna yoyote.
Ndio.
Lakini ukitaka kuwa bora katika jamii, Mwenyezi Mungu akuthamini, awaambie malaika, abdik, mja wangu yule, yule bwana ni bora, basi uwe mtoaji. Alitoa nani sahaba Abubakar bin Siddiq mpaka alifikia kipindi alikuwa hana mpaka mavazi ya kuvaa kwa sababu ya kutoa.
Siddiq.
Mwenyezi Mungu akawaita malaika akamwambia, mmemwona Abubakar Siddiq, huyu ndo kiboko wa kutoa. Akasifiwa. Sasa vipi siku wakaitwa malaika kwa ajili yako wewe Zawia, itakuwa raha kiasi gani kwamba mmemwona
Mmemwona mja wangu.
mja wangu Zawia katoa mpaka amefikia kiwango hiki, basi inakuwa raha sana.
Tuombe Mwenyezi Mungu.
Naam, inshallah Mwenyezi Mungu afanye wepesi juu ya jambo hili.
Inshallah.
Lakini pia inamsafisha mja na kumtakasa kutokana na machumo ya haramu. Yani mtu anaweza kawa anafanya tena, watu wa sokoni najua wamefungulia redio wananisikiliza sasa. Kuna yale maneno yale kuna yale maneno utasikia, bwana hiki kitu original bwana. Mimi nimenunua India bwana hiki, au nimenunua wapi? Nimenunua shilingi 20,000, mimi nakuuzia wewe 21,000, nagombea 1,000 tu. Wakati kumbe hicho kitu kakinunua labda shilingi 12,000, anagombea 8,000. Sasa yale maneno yale yanaichafua ile biashara yako katika mazingira ya kiroho. Kwa mantiki hiyo sasa inabidi uyasafishe kwa kutoa sadaka.
Kwa kutoa sadaka.
Lakini sio hivyo tu. Mtu anasema hichi kitu ni original, huyu anatakiwa atoe sadaka. Na maneno yote ambayo yanatumika katika biashara kuhakikisha kumghilimu mtu ambayo yamekatazwa katika dini, dini ya Uislamu imekataza katika mambo hayo. Yapo utayafanya kwa kujua na yapo utayafanya kwa kutojua.
Kwa kutokujua.
Kwa mfano katika kipimo labda kati unamwekea mtu ukawa umempunja kwa kutojua, basi ile biashara yako inaanza kuingia matatizo. Hili iondokane na matatizo, basi hakikisha unakuwa mwepesi wa kutoa sadaka.
Wa kutoa sadaka.
Ukishatoa sadaka Mwenyezi Mungu ata nani. Na hii ni aya ya Mwenyezi Mungu katika Qur'ani sura ya 9 102 namba 103, anasema khudh min amwalihim sadaqatin tutwahiruhum wa tuzakihim biha, yani chukua sadaka katika mali zao uwasafishe na uwatakase. Yani Mwenyezi Mungu anamtume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, chukua sadaka.
Anamtuma mtume
Ukishachukua utafanyaje? Basi uwaombee dua ili wazisafishe mali zao na wazitakase. Kwa kumalizia mwishoni, sadaka itakukinga na adhabu za akhera, za kaburini.
za kaburini.
Vitu vitatu vitamkinga mtu kaburini. Cha kwanza ni sadaka, cha pili ni swaumu, cha tatu ni salati. Sasa kama vipindi vya swala vinakupita tu, basi ujue una dhima hiyo. Kwa hiyo ungekuwa unasimamisha swala ukafunga saumu, alafu ukawa mtoa sadaka, yule malaika ambaye anashughulika na adhabu akisogea tu anaambiwa, akisogea kichwani anaambiwa anakuta kuna sadaka, akisogea miguuni anakuta kuna salati, akisogea wapi kuna saumu. Kwa hiyo inakuwa inamkinga. Lakini pia ni ufunguo wa mafanikio. Mtu yeyote anayetaka kufanikiwa, Madam Zawia, basi ahakikishe anajikita sana katika maswala ya kutoa sadaka.
Ya utoaji sadaka.
Yani mtu kama kweli unataka upate mafanikio, basi uwe mtu wa kutoa sana sadaka. Lakini pia ukitaka kuheshimika na watu, we mwenyewe ni shahidi, si ndivyo? Utasikia yule bwana mtoaji bwana, yule bwana ana mambo mengine tu, lakini kwenye kutoa, bwana yule mtu bwana anatoa bwana. Kwa hiyo watu wanakuheshimu kwa sababu hiyo. Lakini kwa kumalizia, jambo gani la kuzingatia unapotoa sadaka? Ukishatoa sadaka usihadithi. Yani ukitoa sadaka usifanye masimulizi. Usihadithie kwa watu kwamba jamani, mnamuona shehe fulani kavaa kanzu ile, imependeza. Ile nilimnunulia bwana Pakistan, ile niliagiza. Alikuwa anavaa masantula tu hapa tulikuwa tunamuona, mimi nimeamua kumnunulia. Au mtu anaulizwa tu, bwana samahani, naomba uniazime shilingi 50,000. Utasikia bwana nitashindwa kukuazima pale nyumbani bwana, na watoto yatima watatu bwana. Nasumbuka sana kichwa. Ukifanya hivyo unakosea. Au umetoa unataka watu wakuone. Kuna jambo sasa hivi linatokea sana kwa vijana, nalo ili tuwakumbushe. Wakienda kwenye kituo cha watoto yatima lazima wapige picha. Watapiga picha na vidumu vya mafuta, watapiga na wale watoto.
Eti na vidumu.
Kidumu cha mafuta cha lita 5 pale ya mafuta ya alizeti, wamekishikilia na tambi kidogo na unga wa ngano na nini.
Ngano, tambi.
Wakishapiga picha zile, kupiga kwa ajili ya kumbukumbu sio mbaya, lakini unapoziposti kwa ajili ya watu wakuone, sio vizuri.
Inakuwa ria.
Ila kama unapiga unataka kuwaonyesha watu ili kuwahamasisha, nafikiri umenipata hapo, watu wanielewe tofauti ya hiyo.
Ndio.
Umepiga ili kuwahamasisha watu. Mtu anaweza kasema, Madam Zawia kaenda kwenye kituo cha watoto yatima, anishindi bwana, na mimi wiki ijayo lazima niende. Utapata thawabu. Lakini kama umepiga kwa ajili ya kuonyesha watu na wewe unaendaga kwenye kituo cha watoto yatima, utakuwa umekosea. Lakini sio hivyo, tata nyumba za ibada anaweza katangaza shekhe pale, nani atatoa mfuko mmoja wa simenti, ukasimama sema mimi nitatoa mitatu. Haikukatazwa kama kufanya kule unafanya kwa ajili ya kuhamasisha watu wengine. Naomba watu wanielewe hapa.
Wasije wakashindwa kunielewa ikaonekana kama vile hatutakiwi tu, ili ni siri tu. Ni hivyo madam.
Sawa, tumalizie na swali hili Sheikh Rashid. Tumezungumzia kwenye utoaji wa swadaka na tukitaja zaidi pengine watu ambao wako navyo, lakini Mwenyezi Mungu anawataka watu wote watoe sadaka. Vipi kwa huyu mtu ambaye pengine hana fedha, hana chochote, lakini naye anapaswa kutoa sadaka?
Aya imesema wazi, wa anfiku mimma razakanakum, toeni katika vile ambavyo nimekuruzuku. Kwa hiyo
Umeruzukiwa,
sorry, kile alichoruzukiwa basi ndo atakachotakiwa kutoa. Chochote alichoruzukiwa atatakiwa kutoa.